Kila mmoja kila wakati mtu anaweza kawa na historia yake na kila mtu ana aina ya maisha yake ambayo anayapitia. Yawezekana wewe unaweza kuwa umepita katika nafasi ambayo huenda hukutarajia kama ingekuwa ni sehemu ya maisha yako, lakini ndo tayari umeshapita. Ila kuna watu pia wenye bahati wanapita njia ambazo hawakuzitarajia, lakini zinakuwa ndo sehemu ya mafanikio yao. Tumepiga story nyingi sana na Kibo Rhymes, lakini umeshawahi kuona ni kwa kiasi gani wasanii wakubwa wanakuwa na moyo na hisia kubwa za kusaidia wasanii wadogo? Lakini je, umeshawahi kuona ni nani ambaye ametambua kipaji cha mtu na aka appreciate alafu na kumpa heshima ambayo anastahili? Leo nakuja kukufungulia moja kati ya kitu kikubwa sana. Wengi tunamfahamu na huwa tunamchukulia kawaida, lakini Mwamba Makonde Jeshi mwenyewe amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wana support sana career za vijana wengine, kwa maana ya vijana wanaochipukia kwenye mziki. Ni mtu ambaye anawatia moyo, lakini pia anawashirikisha au hata kufanya remix ya ngoma zao. Huyu ni moja kati ya vijana hao ambao wanachipukia kwenye mziki. Mimi nina maswali yangu konki. Vipi surprise ya Harmonize studio akiwa na yeye, ikizingatia yeye ni rapper, Harmonize anaimba. Lingi itakuwaje? Nini kinaenda kutokea? Kaa nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau subscribe, na kikubwa ni ataonyesha uwezo wake upo au haupo. Bwana Kibo Rhymes, if I'm not mistaken, si mara ya kwanza tunakutana, hii ni mara nyingine tena. Maisha yanaendaje tangu tumeonana mpaka sasa bro?
Bwana, tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh kabisa. Yes, tuko na mapambano yetu, tunaendelea mapambano yetu ya kila siku. Yeah.
Okay. Wanasema wanamziki sometimes mnatengenezaga ubize ambao haupo, mnajitia mko bize lakini hamna kitu mnachokifanya. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi zaidi ya moja, you're doing music lakini pia bado unajihusisha na issue zako nyingine za kilimo. Kwa upande wako ubize wa muziki unaweza kukuzuia kufanya shughuli zako zingine za maisha za kila siku?
Of course, yes. Mziki ni kitu ambacho kinahitaji attention kubwa sana. Sio ni mtu ametoa ngoma kali ukaona labda alifanya tu sawa. Mziki unahitaji attention kubwa sana kiasi kwamba mtu anaweza akawa busy. Usishangae kuona msanii haonekani mtaa, akionekana labda kwenye show, kwenye interview, akipotea amepotea. Tuko studio tunatengeneza mziki, ni kazi moja ngumu ya ubunifu, inakuhitaji akili yako kubwa sana, so ni kawaida hiyo.
Okay. Kuna many surprises kwa watu ambao wanafanya vizuri. Leo hatuna maneno mengi ndugu mpenzi mtazamaji, nataka atuonyeshe uwezo wake. Atakuwa anatuselektia beat na atanata vile ambavyo yeye anaamini anaweza kunata, ili tujue je, kama wasanii wakali kwenye chorus watahitaji kumbless, ni mtu ambaye anastahiki. Mimi namwachia mic, yeye atakuwa anatuambia hii beat ni nini, natembea na nini, na atatuplaya nyingine hivyo hivyo. Leo sawa na dakika ambazo zinaenda kuonyesha uhalisia wa mtu. Karibu Kibo Rhymes. Tunaanza na nini na inaitwaje labda?
Kwa sasa tunaanza na kitu kinaitwa New Year. New Year ni track ambayo nimefanya, ilikuwa nimeiandika mwisho wa mwaka, though haijaweza kuwa released, lakini ni kitu ambacho kipo.
Okay.
So tutaanza nacho leo.
Okay.
Yeah. Watoto juzi wanataka bado wanakata viuno, mimi nakaza voko, sitaki upuzi, mimi napiga kazi kama mtumwa nije kuliteka soko, na ndoto kubwa zenye uwezo wa kukumbatia dunia, lakini bado nailea lea ije kunilea, mwisho siku nije kuendesha Prado, ili nitoke hapa nilipo, niwe difa nikamate mshiko, ni kama natafuta kivuko, manga mambo kumezidi mvuto, muda muda ndo ulikuwa tatizo, subira ikanifunza funzo, leo na rap kama navyotaka, maana game ni langu, yani toka mwanzo. Watu we, watu we, watu we, watu, watu we, watu we, watu we, watu, New Year, New Year, New Year, Time bring change. New year, new year, new year. I keep my mind on frame. Hey, watu we, watu we, watu we, watu. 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 New year, new year, new year. Time bring change. New year, new year, new year. I keep my mind on fame. Umwaka nataka nivuke, naomba Mungu kesho nifike, nikikosea usikasirike, nikipotea naomba nirudishe. Ukipata dem tulia naye, ila kama ni danga mpotezee, asije kukuigizia mwisho wa siku akakumwaga kama tipa we. Adui zangu nimewasamee, ila mkirudia nitawaliza mee. Tupige kazi, tutafute pesa, tusitafutane ili tuendelee. Watu we, watu we, watu we, watu. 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 New year, new year, new year. Time bring change. New year, new year, new year. I keep my mind on fame. Tani sipotei. Hustle every day. Faster no delay. I'm so cool like yeah. Mtani sipotei. Hustle every day. Faster no delay. I'm so cool like yeah.
Okay.
Ma ex wangu wote leo mi fanya mi nikawa playboy. Ma ex wangu wote leo mi na wadis, kwa maana mlinifanya mi nikawa playboy. Sikuhitaji tena, nilikupenda wewe ukaenda ukaniacha kwenye msoto kaunijui. Sikuhitaji tena, nilikupenda wewe ukaenda ukaniacha kwenye msoto kaunijui. Ulikuwa wangu ila sasa hivi we ni ex, ex, ex. Ulikuwa wangu ila sasa hivi we ni ex, ex. Yeah, ni kama nilifungwa macho kufungua nikakuona wewe, nikaulizwa kipi ambacho nataka nikajibu wewe. Ulivyo mkarimu mcheshi unanipa kiwewe, ningekuwa nimeoa ningechepuka na wewe. Mapenzi yalivyoanza kwako nilikuwa wa kwanza, nilikutoa ushamba na mengineo kaza. Kiukweli ulinibamba, sukari nilipoilamba nikakupa moja namba kabla hujakata kamba. Mbona unafosi bifu na madharau? Yeah, yeah. Wow. Asema ex wangu wote leo mina wadis, kwa maana mlinifanya mi nikawa playboy. Ma ex wangu wote leo mina wadis, kwa maana mlinifanya mi nikawa playboy. Sikuhitaji tena, nilikupenda wewe ukaenda ukaniacha kwenye msoto kaunijui. Ulikuwa wangu ila sasa hivi we ni ex, ex.
Kama nilivyokuambia ndugu mpenzi mtazamaji, leo ni ngoma baada ya ngoma. Tuone uwezo wake upo. Twenzao tupe nyingine, una dakika zako mbili zilizosalia. Je, utatupa ngoma ngapi? Ni wewe Kibo Rhymes. Karibu. Kumbuka anaitwa Kibo Rhymes. Anapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo Kibo Rhymes. Pia unaweza ukasupport muziki wake kupitia YouTube account yake ya Kibo Rhymes. Let's go.
Love is the most beautiful thing. But since the world is cut, we are going through a lot of shit, man. To the point we feel like we don't have to love because there is no love. But since I got you, baby, I'm ready. So usinikumbushe stress za mapenzi likotoka mpaka nikawa nalewa, alafu sometime namoka kila nikitoka simu na yeye na simu natuma vocha namuona tu online anitafuta alinichosha. This is nobody business, I'm my own business. No money, no love, ndo maana siku hizi niko busy, yeah. Ni muda mrefu tulilasti kwenye penzi, hakuna mwanzo so na mwisho, leo na majonzi. Rafiki zangu na rafiki zake walijua, limweka wazi kote, kumbe sikujua atakuja zingua, kisa pesa kati pendwa ziwezi nunua. Mimi ni survivor, siwezi kufa kisa wewe. Kwanza Mungu ameshanipa njiwa, sikuhitaji mwewe, yeah. Sikuhitaji mwewe. Sing. Nilishakata tamaa ila wewe ukatokea, wala usinikumbushe nauma. Nilishakata tamaa ila wewe ukatokea, basi nisaulishe ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma, wala usinikumbushe ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma, basi nisaulishe ya nyuma.
Tuambie inaitwaje hiyo inayofuata?
Wait a minute.
Endelea kutafuta nyingine. Leo ni ngoma juu ya ngoma, tuone uwezo upoje.
Je, kijana anastahili kushikwa mkono ambao wanalia every day? Acha comment zako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Kibo Rhymes, we are waiting for you. Ehe, hii inaitwaje?
Hii inaitwa chupa.
Sawa na chupa.
Yeah. Let's get it. I say. Hadisi, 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 staki mimi nataka chupa tano tu za hamu kizidisha utaumbuka. Hadisi, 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 staki mimi nataka chupa tano tu za hamu kizidisha utaumbuka. Chupa inafanya watu wanaruka, chupa ndo inanipaga mizuka, chupa inanitembeza na ukuta, chupa hindo chupa. Chupa imefanya wengi wamefeli, chupa imegeuza uongo wa kweli, chupa inazamisha tameli, shanifanya nikawasha fegi sheli. Chupa imefanya wengi wamesahau majukumu, mzazi ukiendekeza watoto utawahukumu, naweza hata ukafanya maamuzi magumu kwa kuona maisha yendi ukamua kunywa sumu. Je, kuna mwana mmoja alikuwa kioja, kanywa kalewa, kajichanganya kwa masoja, akaambiwa kaa chini, akabisha kilichomkuta sisemi, maana da kinatisha. Ajali nyingi kila siku zinatokea, wanangu wengi sana hivi hivyo napotea, kasahau kufunga mkanda alafu chume na pepea 160 alafu likatokea la kutokea, kisa disa disa disa, sitaki mimi nataka tano tu za hamu kizidisha utaumbuka. Disa disa disa, sitaki mimi nataka chupa tano tu za hamu kizidisha utaumbuka. Chupa inafanya watu wanaruka, chupa ndo inanipaga mizuka, chupa inanitembeza na ukuta, chupa hindo chupa. Chupa inapendwa na watu wengi, soma bachelor mpaka wazee vitambi, kisa chupa. Mwenzio nikiona chupa napandisha mizuka, yani huu ha kichina Mr Dry kitu. Juzi kati sindo nkaingia klabu mazee, kakutana pisi kali so kinyonge mazee, nikomba show ikanjibu kwani una vyupa? Nkamwambia ye, hapo utakunywa mpaka utasusa. Kilichonikuta biti kubwa mfukoni hola.
Oi, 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 oi. Anaitwa Kibo Rhymes, as I told you since before. Unaweza kumfollow katika Instagram account yake kama Kibo Rhymes, lakini pia unaweza ukasupport the good music from home kupitia jina hilo hilo Kibo Rhymes. Updates kibao na videos, lakini pia vipaji kama hivi. Wewe ni msanii, una uwezo mkubwa wa kufanya, basi tupigie namba zinazopita hapo chini, na sisi tunasupport vipaji vya nyumbani kwa yeyote ambaye anaamini kweli. Huyu ni Kibo Rhymes, kaonyesha kitu alicho nacho for all supporters. Mtu ambaye unaamini unaweza ukawekeza katika vipaji vya vijana, basi inaweza kuwa ni nafasi yako pia kumsupport Kibo Rhymes as alivyofanya hapo ndani. Nini maoni yako juu ya hiki alichokifanya? Andika hapo chini kwenye ulimwengu wa comment. Je, ni moja kati ya rappers ambao unatakiwa kuwategemea zaidi kwa siku zijazo? Mimi sina maneno, andika chini kwenye ulimwengu wa comment. Kazingua kapuyanga vibaya mno, pia acha maneno yako hapo. Jambo la msingi, usisahau kuungana nasi katika mitandao yetu yote ya kijamii, Hatua TV, Instagram Hatua TV, lakini pia kulike Facebook page yetu Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.